Baada ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, na ikiwa ni rekodi kutoka kwa nchi ya Tanzania na Afrika Mashariki kuwa klabu ya kwanza kufuzu hatua hiyo. Na kinachoendelea hivi sasa ni tambo za pande zote mbili, hususan upande wenye nguvu ni upande wa Yanga wakiutambia upande wa Simba kusema kwamba wameshiriki mara 4 lakini hawajawahi kufuzu hatua ya nusu fainali. Sasa kupitia kwa aliyekuwa afisa habari wa Yanga na kwa sasa amefungiwa na si mwingine ni Haji Sunday Manara, yeye alishasema hivi: mpira sio ugomvi, bali maneno yake yamekuwa ni moja kati ya sehemu nzuri sana ya kuhamasisha watu wa Tanzania na wapenzi wa mpira, na kupitia yeye baadhi ya watu wengi wamekuwa wakiupenda sana mpira wa miguu. Na mara baada ya klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans kufuzu hatua ya nusu fainali, Haji Sunday Manara ametamba na imsikilize hapa.
Wananchi, nadhani niko wapi? New York? Hapana, niko hapa hapa. Bongo imekucha, niko Bongo. Tumefuzu semi final. Nimeandika last post, semi final is not for everyone eh? Kuna watu watastak miaka 100 ijayo robo finali. Semi final, it's all about Young Africans. Yes, leo iachieni, furahini. Haya ndio maisha, tuna enjoy life. Tumefika semi final, msimu wa kwanza semi final, na kuhakikishieni kitu kimoja, Yanga inakwenda kuwa bingwa wa Afrika soon. Tunaanza na ile shirikisho, kama si mwaka huu, mwakani haizidi 2025. Tunalomba lugha zenu zile za kipuuzi puuzi, mkiongea fulani wakubwa, mkubwa unaisha robo finali. Mwanamme mwaka wa kwanza semi, mwaka wa kwanza tu semi. Nchi hii club kubwa ni moja tu. Tanzania kuna club kubwa moja, giant ni mmoja tu, Dar es Salaam Young Africans. Wazee wa zamani wakisema wanang'ata na mdomo, Young Africans, Young Africans, we are Yanga, Yanga, Yanga. Kudadeki. Phew! Kudadeki. Na kama mnaisha robo finali tu. Nyie timu yenu iko robo finali tu. Mwanamume mwaka wa kwanza semi na hatuishii semi. Shikeni maneno yangu. Kama kufungwa si finali. Semi hatuishii hapa, sio kikomo chetu. Kikomo chetu finali kuku nyie.